Leo tusonge mbele na safari ya ndugu yetu anaitwa Rehema. Baada ya siku ya jana kukwama pale ambapo Rehema alipata nafasi ya kutuambia yule mteja ambaye amekuwa mteja anayemuungisha vitu vingi sana katika biashara yake ya mtumba. Ndiyo, anasema huyu kaka amemweleza habari kwamba yeye anampenda, anampenda sana. Rehema anasema kwa katika hali ya kujitetea, kwa sababu mimi ni mke wa mtu na tunapendana sana na mume wangu, ni mama wa watoto wawili na siko tayari kuwa na mtu huyu. Kwa hiyo nikamwambia ninaye rafiki yangu anaitwa Maua, natamani sana upate nafasi ya kuwa naye, mimi hapana, kwa sababu nipo katika ndoa na ninamheshimu sana mume wangu na ninampenda kweli. Rehema anasema mtu huyu nashindwa kuelewa amekusudia nini katika maisha yangu. Hata nilipopata nafasi ya kumkutanisha na Maua ambaye ni rafiki yangu, lakini mtu huyu hakuonesha utayari kabisa kuwa na Maua kabisa kabisa. Ananiambia mimi nakupenda wewe. Rehema anasema siku hii ambayo ameniletea zawadi, ameniletea gauni, lakini pia akawa ameniletea t-shirt ya mume wangu. Anasema ni zawadi yako na hii ni zawadi ya mume wako. Nilishangaa, nikamwambia mimi siko tayari kupokea vitu vyako, siko tayari kabisa. Mimi nauza nguo, mume wangu akihitaji nguo nitampa ama nitamnunulia. Kwa nini umemnunulia mume wangu nguo? Kwa nini umeniletea zawadi? Kwa nini umeniletea mimi gauni? Rehema anasema mtu akaniambia mimi nakupenda, naomba uvipokee hivi vitu. Kitendo cha kupokea hivi vitu ni kuonyesha kabisa hata mimi pia na haki ya kusikilizwa. Sikatai, sikatai una mme, sikatai una watoto, lakini mimi nimekupenda we Rehema, nimekupenda sana. Yani nimekupenda tu, sijui Mungu amekusudia nini kati yetu, lakini mimi nimekupenda tu. Nikamwambia lakini mimi siko tayari kupokea hivi vitu. Rehema anasema nimesimama hapa tunazungumza. Nakumbuka siku hii rafiki yangu Maua alikuwepo hapa, akaniita akasema, Rehema vipi? Nikamwambia tulia, mimi simuelewi. Lakini katika yote Rehema anasema rafiki yangu alinishawishi kabisa, akasema chukua tuzungumze. Rehema anasema nilipokea hivi vitu na huyu mtu alipandisha kioo cha gari akaondoka. Baada ya hapo Maua akaniambia, Rehema, zawadi haikataliwi, zawadi haikataliwi. Huyu amekuletea zawadi yako, amekuletea na ya mume wako. Sasa si unapokea, si unapokea tu. Yani kwani ukipokea, yani ukipokea ni nini kinakupata? Nakushangaa unakataa zawadi. Unapokea. Yaani shoga yangu ndo maana hata unakupishana na bahati. Nikamwambia bahati hapa ipi wakati mimi bahati nishabahatika. Nimepata mume na watoto wawili. Natafuta nini? Natafuta nini? Kwa huyu kiumbe natafuta nini? Vyote alivyo navyo mume wangu anavyo. Hayo magari, hizo pesa zinatafutwa. Kikubwa amani. Mimi na mume wangu tunapendana sana. Nimemwambia awe na wewe. Sawa, ni mteja wangu, lakini akiendelea hivi mimi nitamwambia mume wangu. Rafiki yangu akaniambia usifanye hivyo. Rehema anasema. Nikamwambia rafiki yangu nisifanye hivyo. Haya, na hivi vidambara vyake nitavipeleka wapi? Mimi unategemea niende nyumbani na hizi nguo? Mume wangu atashangaa sana. Mimi nauza nguo. Rafiki yangu akasema hizi si special. Hizi special, kwa mfano gauni aliyokuletea ni gauni nzuri ambazo wewe uuzi. Hii t-shirt ni t-shirt nzuri ambazo wewe uuzi. Unaweza kumwambia mume wako pia imekupendeza tu, uende kununua kitu sehemu nyingine lakini pia kumnunulia naye t-shirt. Mimi nakueleza sioni kama kuna shida. Nikamwambia wewe huoni shida kwa sababu haupo kwenye ndoa na kwa sababu haupo katika moyo wangu. Mimi nampenda sana mume wangu. Rehema anasema nikamtaja mpaka jina la mtoto wangu, ninampenda sana baba fulani, yaani ninampenda kweli. Wewe haupo kwenye ndoa, utayakuta haya na nafasi yako ipo. Rehema anasema nakumbuka sana mume wangu alifika, na baada ya mume wangu alipofika hapa, rafiki yangu Maua alikuwa ameondoka. Kwa hiyo hivi vitu aliviacha hapa hapa, lakini lengo langu mimi nilimwambia rafiki yangu Maua aondoke na t-shirt na hili gauni. Kwa hiyo mume wangu alipofika hapa kama kawaida na toroli lake ambalo anauza miwa akaweka hapa. Mara nyingi akifika lazima aingie kwenye hichi kibanda ambacho mimi nauza nguo. Alipoingia alikuta hivi vitu, akaniambia hivi vitu vipi? Unauza sasa hivi na nguo za special hizi? Nikamwambia hapana mume wangu. Rehema anasema kwa sababu ameviona. Nikakosa cha kumwambia mume wangu. Niseme ukweli. Mimi nikamwambia mume wangu hivi vitu nimekununulia. Yaani nimekununulia t-shirt na mimi nikaona ninunue gauni. Rehema anasema mume wangu aliniita mara tatu, akaniambia mke wangu Rehema, Rehema mke wangu, Rehema mke wangu, gauni nzuri nzuri sana, lakini sijawahi kukuona ukivaa nguo kama hii. Hii nguo mbona kama ya mtoto? Wewe Rehema, hii nguo ya mtoto, hii nguo ni ya mtoto, hii nguo ni ya mtoto, hii nguo unavaa wewe? Rehema anasema hii gauni ni kweli, yani ukishika ni kigauni hivi wanasema vya vifupi. Sasa sikujaribisha, lakini mume wangu alishika akasema ni ya mtoto. Katika hali ya kujitetea nikashindwa kumwambia, lakini nikamwambia ndio mume wangu, kwani ni vibaya? Hii ni gauni ambayo nitavaa tukiwa ndani. Kwani ni vibaya mimi mume wangu nikivaa gauni nzuri? Yani tukiwa chumbani, si kwa ajili yetu tukiwa ndani. Eti baba, hizi nguo ambazo najistiri, najiheshimu, navaa huku nje kama hivi, lakini mume wangu tukiwa faraga, tukiwa ndani, kuna shida nikivaa hivi? Rehema anasema mume wangu akatabasamu akasema, aha, kwa hiyo umechukua hii kwa ajili ya kuendelea kutekateka moyo wangu. Kama ni hivyo sawa. Na nitataka leo uivae. Nikamwambia na wewe nitataka uvae hii t-shirt. Mume wangu akasema wacha, tutatoka. Nikamwambia kabisa, wewe unavaa hii t-shirt, mimi nitavaa hii gauni, tutapendeza sana. Rehema anasema mume wangu alifurahi sana na akasema basi nataka nijaribu hapa hapa hii t-shirt. Rehema anasema mume wangu alijaribisha t-shirt hapa hapa, ilimpendeza kweli. Ilikuwa ni t-shirt ya form 6 nzuri sana. Yes, ilikuwa ni nzuri kweli. Sasa mimi huyu mume wangu ana kabodi fulani kadogo, yani ana kamuonekano fulani hivi. Kwa hiyo alivyovaa kale ka t-shirt cha form 6 basi kakamtokelezea vizuri kweli. Nikamwambia umependeza sana, umependeza kweli. Rehema anasema mume wangu alifurahi sana, na muda ulipofika basi mimi nikamaliza shughuli zangu hapa. Mimi na mume wangu tukarudi nyumbani kama kawaida kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine. Rehema anasema napo yakumbuka haya, napozungumza haya ni shauku yangu kubwa jamii inayonisikiliza endelee kujifunza kupitia safari ya maisha yangu. Rehema anasema mimi nikarudi nyumbani na mume wangu, na kweli majira yalipofika, majira ya usiku ambapo tuko chumbani, basi mimi ni mume wangu aliniambia vaa hii gauni, hebu ivae. Rehema anasema nilipoivaa hii gauni, yani kitendo cha kuvaa hili gauni tu, Rehema anasema yasikie haya na kueleza, yani mimi nipo na mume wangu, yani nipo na mume wangu, lakini baada ya kuvaa hili gauni, yani namuona mume wangu, picha yake ama taswira yake, yani ninaashumu kama vile nipo na yule kaka kabisa, yani kama vile nipo na yule kaka ambaye nimeshamwambia ukweli kwamba mimi nina mume na nina familia, lakini nahisi ni mawazo. Rehema anasema nikajua pengine ni mawazo kwa sababu mchana alipita na kwa sababu labda hivi vitu ni yeye amenipa. Lakini Rehema anasema yani picha ilinisumbua sana, yani nimevaa gauni lakini namuona mume wangu kama ni yule kaka, lakini namuona katika mtazamo tofauti, yani naona kabisa kama vile malave, yani mahaba, mapenzi, yani yapo kama kwa yule kaka. Rehema anasema nilivaa gauni, mume wangu alipenda sana, akasema imekupendeza, kigauni kimekukaa vizuri mke wangu. Sasa hiki hutakiwi kutoka nacho nje, cha humu humu chumbani. Rehema anasema mimi sio kwamba najisifia, mimi ni na shape, yani mimi nina karangi fulani, mimi ni mweupe mweupe kabisa, alafu nina shape, yani nimeumbika, yani kiukweli kwa mtu ambaye ananitazama lazima avutiwe na mimi, hasa nikiwa nimevaa mavazi ambayo nimevaa nikiwa hapa chumbani na mume wangu. Mara nyingi kutokana na dini na misingi ya dini, mara nyingi huwa najistiri, yani huwa tunavaa, nafikiri watu wanaelewa. Mara nyingi huwa navaa hizi baibui, mara nyingi huwa navaa mavazi ambayo sipendi kabisa kuvaa vinguo vifupi, lakini kwa sababu mume wangu sasa amependa na ni hapa chumbani nimevaa, kapenda kweli, yani nimetoka nimependeza kweli. Mume wangu akasema, mke wangu wewe ni kifaa, yani wewe ni mrembo, ni chombo. Nikamwambia ni kweli mume wangu, chombo ya fundi. Na wewe ndo fundi. Mambo yalikuwa mazuri kweli. Rehema anasema hata tulipopumzika mimi na mume wangu, nakumbuka sana majira ya usiku, majira kama ya saa 8, Rehema anasema niliota ndoto. Rehema anasema niliota ndoto, yani nipo sehemu nzuri sana. Nipo sehemu nzuri sana, tumekaa mimi nakunywa juice, lakini mbele yangu yuko mwanaume ambaye ndio yule kaka ambaye amekuwa mteja wangu. Kwa hiyo amekaa mbele yangu tunazungumza, lakini chini ya meza, unajua kuna namna ambavyo mnakaa meza, ambavyo mnaweka kiti hapa na kiti hapa, mnaangaliana. Chini ya meza huyu mwanaume alikuwa amenikanyaga kwenye miguu yangu. Kwa hiyo amenikanyaga kwenye miguu yangu, yani na mikono yangu ameishika juu ya meza hapa. Anaongea maneno matamu sana. Ananiambia kunywa juisi. Kunywa juisi. Unaionaje juice? Unaonaje mtoko wetu? Unaionaje outing? Umependa? Rehema, umependa? Smile, smile, tabasamu, cheka kidogo. Yani maneno kama hayo. Rehema anasema lakini hii ni ndoto. Ni ndoto. Rehema anasema yasikie haya na kueleza. Wakati nipo katika ndoto, sasa mimi sijui nini ambacho kinaendelea, lakini nasikia raha anapoishika mikono yangu. Wakati ananiambia kunywa juice, Rehema, karibu kunywa juice, kunywa juice. Sasa mimi ninatabasamu, namwambia asante, ananiambia nakupenda, na mimi namwambia nakupenda pia. Namwambia asante kwa mapenzi yako, asante kwa upendo wako. Rehema anasema mimi sijui kinachoendelea kwa sababu hii ni ndoto. Rehema anasema lakini ghafla nilishtuliwa, yani nimeshtuka. Yani nimeshtuliwa, yani nimeshtuka. Unajua kuna mtu anakushtua, nasikia kama mtu ananipiga piga. Ndoto ikaishia hapo. Lakini nilipofungua macho sasa katika hali ya kawaida, mume wangu ananiambia wewe Ni nani huyo? Ni nini hicho? Mbona unatabasamu? Mbona unacheka? Yaani unaongea, umeongea muda mrefu sana. Unasema nakupenda, nakupenda pia, nimependa mtoko. Rehema, nini? Nini umeota? Rehema anasema mimi nashindwa hata kueleza. Yaani naanzaje kumwambia mume wangu? Yaani naanzaje? Rehema anasema nikamwambia mume wangu hapana, ni ndoto tu, ni ndoto. Akasema ni ndoto najua, lakini ni nani? Ni nani huyo? Rehema anasema ni wewe. Nikamtaja jina baba fulani, ni wewe baba fulani, ni wewe. Mume wangu akatabasamu, akasema kwa sababu gani? Kwa sababu gani imekuwa hivi? Umependa mapenzi, lakini kila siku tupo mke wangu. Nini cha tofauti leo umekipenda kwangu? Rehema anasema nikamwambia mume wangu nimependa tu, nimependa tu, kwa hiyo nimevutiwa leo, imekuwa tofauti sana na siku nyingine. Mume wangu akasema asante, asante. Rehema anasema mume wangu ni mtu wa kutabasamu sana, ni mtu ambaye anaipenda furaha, anapenda amani. Rehema anasema basi mume wangu alinifunika tukapumzika, na hata palivyopambazuka kila mtu akaenda kwenye shughuli zake. Haya anatuambia rafiki yetu, dada yetu kipenzi, anaitwa Rehema Kunyanja. Rehema anasema nipo ofisini, yani nipo kazini katika shughuli zangu za kuuza mitumba, kuuza nguo kwenye hichi kibanda, lakini huwezi amini, nipo hapa lakini nasikia kama kumkumbuka, yani nasikia kama kumkumbuka yule mwanaume, yani yule mwanaume ambaye amenipa hizo zawadi, yani nasikia tu kumkumbuka. Rehema anasema hali imenitesa kweli siku hii yote, natamani nimuone tu, yani natamani hata apite tu tena nimuone, sijui kwa nini, lakini najisikia moyo wangu unanisukuma hata apite nimuone. Rehema anasema kuna kihali fulani yani mtu wakati mwingine huwa unahisi kama vile kuna mtu unayempenda yuko mbali na upeo wa macho yako. Kuna kihali fulani hivi na kifeel, yani nasikia kama angepita hata nimuone. Ndio, lakini sio mume wangu, yule mkaka apite tu, apite tu nimuone. Rehema anasema hii siku ya kupita, lakini moyo wangu ulikuwa na huzuni, yani nakosa amani kabisa. Rehema anasema siku zikazidi kusonga mbele, sikumuona huyu kaka tena. Ni muda mrefu sasa simuoni, na maisha yanazidi kusonga mbele. Rehema anasema siku zilivyozidi kusonga mbele, mume wangu alisema tuanze kujenga. Kwa hiyo nikawa napata chochote kitu, na tulianza ujenzi katika kile kiwanja ambacho tumekinunua. Mimi na mume wangu ni watu ambao tunapendana sana kabisa kabisa, tunapendana sana. Mume wangu ananipenda sana, ananipenda kweli. Tulianza kujenga taratibu. Rehema anasema nakumbuka siku moja mume wangu yeye alitangulia site, yani alisema anafika huko, kwa hiyo mimi ni pambane hapa. Kwa hiyo toroli lake la miwa alileta hapa hapa kwenye kibanda changu ambacho nauza sasa hizi nguo. Akasema lazima ujifunze. Alikata vifuko vyake akasema hii miwa utauza shilingi kadhaa, hii ni shilingi kadhaa, yani akanitajia bei. Kwa hiyo akasema mteja akija hapa kwenye nguo basi ananunua pia na miwa, yani kama vile nimuuzie, kwa sababu kulikuwa kuna umuhimu wa yeye kwenda huko site. Rehema anasema niko hapa. Nakumbuka hii siku ilikuwa ni siku tofauti, naikumbuka sana. Nikiwa niko hapa kwa sababu hii nyumba tunatazamana nayo. Kwa hiyo geti likifunguliwa Wakati gari inapita lazima ipite hapa. Rehema anasema wakati nimesimama hapa, nakumbuka geti lilifunguliwa. Lakini wakati geti limefunguliwa, mimi kwa sababu tayari kuna kijana yupo ndani ya hili jengo, na nikahisi nikawa natamani kama kuchungulia, yani nijue mle ndani ya geti kuna nini. Rehema anasema nilimuona yule kaka, yani nilimuona kashuka kwenye gari, lakini kama amebeba mabegi mengi sana, yani mabegi mengi, yani mabegi mengi kweli yanashushwa. Sikuona gari inapoingia, lakini nimeona kama mabegi yanashushwa. Yani mabegi yanashushwa kutoka kwenye gari ambayo sasa mimi nimeona hapa. Rehema anasema nipo hapa naona vitu vinapakuliwa, lakini nachungulia kwa tabu sana kwa sababu ni kwa mbali. Baada hapo nikaona huyu kaka amefunga mlango wa gari na akaingia upande wa dereva. Wakati wa geti kwa sababu bado liko wazi, huyu kaka akatoka. Hii ni gari nyingine nzuri sana ya kifahari kweli. Kaona huyu kaka ametoka kama kawaida. Huyu kaka alipofika hapa alisimama. Alisimamisha gari akashuka. Akasema, Rehema, unaendeleaje? Ni kama naendelea vizuri. Akaniambia leo nimekuja kitofauti kidogo. Nikamwambia karibu, karibu, uliadimika, ulienda wapi? Akaniambia mambo tu mengi, si nimekuambia kuna saa tunaenda nje ya nchi, huwa nasafiri, mambo yanakuwa mengi. Jamani, nimekumisi, nimekukumbuka, ndo umekuja? Akaniambia nimekuja muda mrefu tangu juzi, sema kuna mambo ambayo nilikuwa nakamilisha, lakini kesho nasafiri tena, nimeona nisiondoke bila kukuona. Nikamwambia karibu. Akaniambia kuna kitu kidogo ambacho nimekuletea, niliposafiri nimeona nikuletee zawadi. Nakumbuka kaka alitoa chupa, yani chupa kama vile sijui ni kitu gani. Rehema anasema kaka alifungua hii chupa akaniambia nusa nusa. Rehema anasema harufu ni nzuri kweli. Nikamwambia jamani, nimependa, inanukia. Hii ni nini? Inaitwaje? Maana sisi tumezoea kupaka za kwetu hizi za hali yetu. Kaka akasema kwa biashara yako ya nguo haya marashi ni mazuri sana. Hapa Tanzania hayapo. Haya nimenunua katika nchi za Uarabuni. Ni nzuri sana. Ni mafuta mazuri, ni perfume, ni nzuri sana. Umependa harufu yake Rehema? Umependa? Nikamwambia ndio, nimependa jamani, nimependa. Asante. Hii ya kwangu. Akasema ya kwako, lakini ninaomba wakati unajipulizia, natamani sana nipate nafasi ya kutoka na wewe dakika chache tu za kuzungumza na wewe. Yaani nitoke na wewe kutoka hapa, alafu nitakurudisha. Kama kuna mtu muite akushikie biashara, alafu nitakurudisha hapa dakika chache tu Rehema. Nikamwambia hapa ni ngumu kwa sababu mama yuko busy sana, sijui nimuite nani. Akasema lakini uko tayari? Nikamwambia ndio, lakini mtu kumwacha, na kama unavyoona hapa leo sipo tu na mimi kwenye nguo, kuna hii miwa iko hapa, inaweza ikawa hasara. Akasema basi muite mtu yoyote please, naomba muite mtu tutoke kidogo tu, alafu nitakurudisha. Rehema anasema kwa sababu nipo katika mazingira nyumbani, nilizunguka nyuma ya nyumba, kuna kaka yupo ambaye ni mpangaji wetu. Nilimuita nikamwambia naomba usimame hapa unisaidie kunitazamia na kuja sasa hivi. Nitazamie narudi sasa hivi. Rehema anasema basi niliingia kwenye gari kwa mara ya kwanza. Napanda hii gari, ni nzuri kweli, gari ya kifahari kweli. Huyo kaka alipandisha vioo kama kawaida. Rehema anasema tulitoka hapa, tupo ndani ya gari. Rehema anasema nikamwambia tunaenda wapi? Akasema tunaenda hapo tu tuweze kula, tuweze kunywa juice, alafu nakurudisha.
Nataka tu tuongee, nataka tu nikuone, tuwe karibu. Rehema anasema ghafla nilianza kusikia usingizi. Unajua usingizi, yani kama vile nasikia usingizi nikiwa nimepanda kwenye gari, nasikia usingizi, nasikia mtu anaongea, lakini wakati anaongea nasikia kama mtu ananishika nywele zangu, yani ananishika nywele zangu, anaambia Rehema, wewe ni mzuri, Rehema nakupenda sana, Rehema naomba nipaki hapa. Nasikia yote, yani nasikia kwa mbali sana, lakini nasikia usingizi. Nakumbuka huyu kaka kaniambia umechoka sana, basi ngoja nikushushie siti ya gari uegemee upumzike, ngoja nipaki pembeni. Rehema anasema nasikia kabisa mtu kama vile amesimamisha gari, lakini Rehema anasema usingizi ulikuwa mzito mpaka nikabidi tu ashushe siti ya gari, kweli nikalala. Rehema anasema wakati na anashusha siti ya gari, vitu ambavyo navikumbuka, nilikuwa nasikia mtu ananishika shingo, shika nywele zangu, huku ananiambia kauli tamu, yani maneno yale ya maneno mazuri, ananiambia Rehema nakupenda, Rehema please, Rehema nakupenda, maneno kama hayo. Rehema anasema naikumbuka siku hii katika maisha yangu, naikumbuka sana kilichotokea ama kilichoendelea. Do, nikitazama time yangu imekimbia sana kweli kweli. Rehema anasema natamani kesho tupate nafasi zaidi ya kusonga mbele, tuendelee kusikia yale ambayo Rehema anatuambia. Kumbuka tangu mwanzo wa simulizi hii nilikwambia hii ni simulizi nzuri sana. Ni simulizi ambayo itakusisimua, ni simulizi ambayo imebeba mafundisho makubwa sana. Endelea kuifuatilia taratibu, na mimi Kijumbe Brand naileta kwako hatua kwa hatua. Yani kila kitu ambacho Rehema ameshare na mimi basi nakileta kwako. Sitamani niruke nukta na kupeleka taratibu mdogo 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 ili uweze kusikia kila kitu ambacho Rehema anatuambia. Kumbuka hii ni 98.7 Banana FM na napewa nguvu kubwa na Star Times. Yes, unatumia decoder yako ya Star Times, basi mimi leo nakupa habari njema Mr. Simulizi, nakwambia kwamba hamia leo kupitia decoder yako ya Star Times kwa sababu huko ndipo ilipo burudani za kutosha. Tazama, unanunua decoder yako ya Star Times ya antena kwa shilingi 42,000 tu. Ndani yake kuna kifurushi cha juu cha mwezi mzima bure. Hata decoder ya dish full set unaipata kwa shilingi 79,000. Napo pia kuna kifurushi cha juu cha mwezi mzima bure. Tazama raha ambazo zinapatikana ndani ya decoder yako ya Star Times. Kuhusiana na burudani, tamthilia nzuri kweli zipo, unazipata ndani ya decoder yako ya Star Times. Lakini pia michezo na chaneli za watoto wetu zipo. Kwa hiyo zile cartoon chaneli za Jim Jam na Star Kids kwa ajili ya watoto wetu, lakini pia habari na vitu vingi vya kukuvutia wewe unapotazama decoder yako ya Star Times. Basi nikukumbushe, nunua decoder yako leo ya Star Times. Mimi Mr. Simulizi Kijumbe Brand natumia decoder ya Star Times. Yes. Nikutakie jioni njema, tukutane kesho tupate nafasi ya kusonga mbele na maisha. Ndugu yetu anaitwa Rehema, mimi naitwa Kijumbe Brand. Chapa kazi, kula raha. Tunaenda kujiunga na